Mtazamaji wa Mtaa kwa Mtaa, karibu sana katika kipindi pendwa kabisa cha Mtaa kwa Mtaa, na leo tuko mitaa ya Tabata Kisukulu Maji Chumvi jijini Dar es Salaam, ndo sehemu ambayo tupo siku hii ya leo, moja kwa moja kwa mwenyeji wetu ambaye anaitwa Astelia, na hapa ndipo sehemu ambapo anaishi. Tumefika moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kujua kile ambacho Yesu Kristo ametenda kwenye maisha yake. Ni kitu gani? Hata mimi natamani kuweza kujua. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kuyajua matendo makuu ya Yesu Kristo. Mimi naitwa Morris Kembo, Mori K88, niko na director Mzava sambamba kabisa na dereva Francis Mabeo. Tuongozane mpaka ndani kwa mwenyeji wetu kwenda kuyajua mambo makubwa na mazito zaidi ambayo yametuleta Tabata jijini Dar es Salaam. Karibu. Mtazamaji, kama ambavyo tulikuambia kwamba Mtaa kwa Mtaa leo imebisha hodi mitaa ya Tabata Kisukulu Maji Chumvi, ndo sehemu ambayo tupo siku ya leo kwa mwenyeji wetu ambaye anaitwa Astelia, na tumekwisha kukutana naye tayari kwenda kuyajua matendo makuu ya Yesu Kristo. Ni nini ambacho Yesu ametenda? Karibu sana, tuungane sote kupitia Mtaa kwa Mtaa. Mimi ni Morris Kembo, niko na director Mzava, niko na dereva Francis Mabeo. Tumefika Tabata Kisukulu Maji Chumvi, karibu sana. Tuko na Astelia. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina sana. Tumefurahi kwa jinsi ambavyo umetupokea nyumbani kwako, asante sana.
Hata mimi nimefurahi kwa kuja, nimefurahi sana na nimependa.
Asante sana. Mtazamaji wa Mtaa kwa Mtaa angependa kujua kile ambacho kimetuleta hapa siku ya leo. Yesu ametenda nini, japo kwa kifupi tu tuweze kufahamu ile picha kamili ya kile ambacho Yesu ameonekana kwenye maisha yako.
Kwa kweli Mungu ni mwaminifu. Kwanza Mungu wa Ngomeni ni Mungu wa ajabu. Ni Mungu anatisha. Anafanya mambo ambayo mwanadamu hana uwezo nayo.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu ya mdogo wangu aliyekufa alafu akarudi. Ndio maana akarudi.
Aliyekufa alafu Yani alikufa alafu akarudi.
Ndio.
Ilikuwaje? Na ni mdogo wako wangapi?
Ni mdogo wangu wa nne. Ni wa nne kwa kuzaliwa. Mdogo wangu huyu anakaa maeneo ya Kibaha, mtaa Msugusugu. Ndiko anakoishi. Sisi ndo tunakaa huko Maji Chumvi, ndugu kama ndugu. Sasa kule anakaa kama peke yake, ndugu ni wale majirani zake. Basi mdogo wangu alikuwa ni mjamzito. Mimba miezi 7 wiki 2. Ni kwamba bado hajatimia kujifungua. Lakini akiwa nyumbani kwake tu asubuhi, amelala vizuri, ameamka asubuhi vizuri tu. Ameshabandika chai jikoni, kapika, anapika pale. Katoka na vyombo nje. Bahati nzuri kuna jirani yake huwa anampitia, anamsalimia, anaenda na shughuli zake. Hiyo siku ndo katoka shamba akawa amewaamsha pale. Akakuta anatoka na vyombo vyake ndani, anamuuliza. Akamwambia, anamtania, mama mkwe, leo sielewi. Akamwambia kwani vipi? Akamwambia leo nimeamka kama nimechoka. Alafu nasikia kama kizunguzungu. Akamwambia basi weka vyombo chini mkoshee. Basi akampa vile vyombo anamosha. Akamwambia basi ngoja mimi nirudi ndani mama mkwe, nijiegeshe kidogo. Sikwambie mtu. Alivyopandisha kwenye ngazi ya kwanza ya pili, damu zimeanza kumwagika ghafla. Akiwa ndani tena anapiga he, ile kuhamaki, yani kuna ile hali. Mama mkwe anamwambia nini? Akamwambia mimi sielewi, njoo. Kufika utafikiri kachinjwa mbuzi pale. Damu zimemwagika. Mama wa watu kaacha kila kitu, anaanza kuhaha, jamani tufanyeje? Basi kamuingiza bafuni pale chap, kumwagia maji haraka haraka, kupigia boda boda, boda boda kuja pale ndio kumpeleka hospitali wanaita Mlandizi. Ndiko alianza kumpeleka. Walipofikisha Mlandizi wakamwangalia hali yake, wakaona hawawezi, wakamwandikia Tumbi apelekwe. Sasa yeye mdogo wangu alivyoniambia, niambia mimi nilipofika Mlandizi ndo naelewa. Lakini baada ya kuingizwa kwenye ambulance, nasikia mweke kwenye ambulance mpeleke Tumbi, ndo alichosikia. Pale pale alizima. Wanamfikisha Tumbi hajielewi chochote. Wamemfikisha mahali pale ndo tunapiga simu sisi na nesi wa pale Tumbi kwamba kuna ndugu yenu ameletwa hapa, hali sio nzuri. Sasa mtangazaji, mimi usiku wa kuamkia hiyo siku sasa ambao ni Jumapili, Tena Mungu kama tu yani alinichelewesha. Sikwende ibada ya kwanza, nikasema acha leo niende ya pili. Nikaendelea tu na shughuli vyangu dogo dogo vya hapa na pale, lakini usiku wa kuamkia hiyo Jumapili nikaonyeshwa yani kaburi limechimbwa vizuri hapo, kuna watu wamezunguka mahali pale. Afu kuna kama mtoto mchanga kabebwa anazikwa. Nimesimama mimi na mdogo wangu anakaa Arusha. Sasa wakati tumesimama watu kila mtu kwa haire haire na mambo yake, mara huku mara huku, na sisi tumesimama. Mimi nimesimama naona kitu kinakuja juu kama ndege, ndege kabisa, vuu kinatua pale ti.
Wakati unaota sasa kwenye ndoto,
Mdogo wangu Arusha ananiambia, dada, tegu hilo. Nikageuka nikamwambia kweli lenyewe. Tena umeliona? Hatari. Ilikuwa nini ujue mtangazaji? Nani dudu niloliona mimi ndio na nungu nungu na njiwa wamefungwa miguu miwili wameunganishwa hivi. Kwa maana hiyo sasa mimi nilivyoshtuka nikaa nakemea roho ya mauti, nikasema hii mauti nimeona kaburi. Nimeona kitu Mungu amenionyesha nikemee. Nikaa nimeanza kukemea pale, nakemea kweli, naamuka, nikakemea, naenda sokoni nakemea, narudi nakemea, nakataa roho ya mauti, yani sijisikii kunyamaza, nakataa roho ya mauti. Basi nimerudi sokoni, imefika saa 4 tunapigwa simu sasa na huyo nesi. Jamani kuna ndugu yenu ameletwa hapa. Anasema nani huyu aliyemleta anasema hajui ndugu zake, ni mama wa jirani tu. Basi mje mumuone. Nilishtuka. Leo ilinienda mbio nikasema aha, hata hapa kutakuwa na kitu. Mbona nimeona kile kitu cha usiku? Au ndio tayari.
kwa maana kila ambacho ulikiona ukaona sasa ndo kile ambacho kinatokea.
Nikasema maana haji kunipigia simu anaumwa, haji kunipigia simu anajisikia vibaya. Na anaga kawaida lazima akiwa anajisikia vibaya ananipigia dada, mimi naumwa najisikia vibaya, basi mimi namfuata. Lakini hajawahi nakwambia ghafla. Tena nikamwambia mdogo wangu, wewe ni wa kunyamaza unaumwa kweli na hali hii mpaka inakutokea. Akasema dada, nimeamka mzima na tambi nimebandika napika chai tunywa na mtoto. Lakini huwezi amini ghafla tu. Nikasema kweli kombora niloliona lile ndo alilovamiwa nalo. Sasa alipovamiwa na lile likapiga mtoto, mama Mungu akasimamia. Maana alikuwa afie pale pale nyumbani. Basi tu Mungu wetu anaye wa ngomeni tunayemtukuza na kujiungamanisha na madhabahu huwa anatenda jamani. Basi tukafika pale, tulipofika pale tukaambiwa mchana sio muda wa kuingia pale, tukasubiri mpaka saa 10. Ile saa 10 tumeingia. Kwanza wakanizuia mimi. Maana kwa vifaa vyangu vya kiroho ujue shetani yupo tu anapambana. Nikazuiliwa, akaingia mdogo wangu na huyo mama jirani. Alivyoingia kule mdogo wangu anatoka kapoa, nikamwambia kwani vipi? Yaani bora hata ningeingia mimi, ndio namwambia, bora mimi ningeingia, wewe umeambiwa uingie lakini nakuona wewe yani hamna lolote wewe. Bora mimi ningeingia, ningempaka hata mafuta, ningefanya chochote tu mimi. Basi nikajua tu ni shetani aniwezi, nikarudi.
Hapo yuko ICU.
Bado hajaingia.
Bado hajaingizwa ICU.
Yuko kitandani tu wamemtundikia ndipo afu mtu afungui macho. Akaniambia dada, mimi sielewi, mtu mwenyewe hata afungui macho, amelala tu kama marehemu, yani amelala tu. Yaani dada mimi sielewi. Nikamwambia Yesu ataelewa. Wewe haina shida. Mimi naendelea kumsimama. Nilikuwa na kadi ya partnership na picha yake nimeambatanisha. Nimeenda Tumbi mimi naomba kwa nani mtangazaji. Naomba. Nimepiga magoti, ninamwomba Yesu angomeni. Namwambia Yesu nisaidie. Naambia babangu wa kiroho kwa ni Musa. Najua unaniona na hili unaliona babangu. Una macho Mungu amekupa. Sina hofu, nikaenda kuomba. Omba, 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 omba. Basi imefika saa 1. Ile saa 1 tunafuatwa. Tukaambiwa jamani, tunaona ndugu yenu tu tumuingize theater. Akafanyia operation. Mtu mwenyewe unajua hajiwezi, hamna kitu. Yaani kwamba wakamtoe mtoto wawatenge yani. Maana hamna chochote, yani wanaona yani mambo yameshaisha, yani afungui macho, hamna chochote kinacho kaka na tumbo lake tu amelala kama marehemu. Basi walivyotuambia hivyo nikasema Mungu,
Walivyompima walisema tatizo ni nini?
damu imeisha.
Damu imeisha.
Nguvu ha.
Na sasa lengo la kumfanyia operation, kwa maana mtoto na yeye walikuwa wote ni wazima, huku na mmoja alikuwa ameshapoteza maisha.
Mtoto hata alikuwa ameshapoteza maisha.
Okay. Kwa mtoto alikuwa amepoteza maisha.
Na yeye uhai wake ndio hivyo yani hajiwezi, yani kwamba yani basi wanavyoona ni wanaona kabisa wao wa madaktari wanaona huyu mtu
Wakaona kabisa kwamba naye amepoteza maisha.
hamna kitu. Wakaona wamfanyie operation ule watu kile kiumbe.
Wakasema wawatenge tu, yani isije
Ndicho walichofanya. Mimi niko nje naendelea kuomba, naambia Mungu saizi ndo anaenda theater, basi Yesu mtangulie. Nikawa naomba, natuma malaika, natuma, naomba Mungu mkono wake ukasimame pale anakofanya operation. Huwezi amini wamemtoa yule mtoto, hawakumtoa uchafu. Hujui ni jinsi gani waliona sasa marehemu sasa na kazi gani?
kwa nini? Waliona tayari amekwisha kufariki.
Hawakumtoa ule uchafu wakashona. Sasa huyu Mungu wa ngomeni asiyenyamaza, Mungu wa ngomeni asiyetulia. We, nakwambia hivi, niko nje naomba, namuomba Yesu.
Na kadi ya baba na tuliopewa na baba ile partnership ni nayo, nikamwambia tachile picha ya baba na yeye kwake nimeshikilia hivi. Naomba. Nikana muomba Mungu, nalia nje. Wakatoka nje wale manesi wakatuambia, jamani, nyie saa hizi muda umeenda sana, ilikuwa kama saa 3 kwenda saa 4. Nendeni, mgonjwa wenu bado hajazinduka. Nendeni tu nyumbani, mgonjwa wenu bado hajazinduka, mje mumuone asubuhi. Nikamwambia Mungu unaweza. Mtangazaji, nikatoka pale, ilikuwa ni ibada. Mimi nilikuwa sendagi nyumbani. Nikitoka kama hivi hospitali naingia na huwa naunganisha na kanisani. Siku za ibada zote sikosi, japo nakuja kwa kuchelewa, maana mpaka nitoke udini kule. Basi tukaenda nyumbani. Tulivyorudi asubuhi sasa kwenda kumuona. Mimi nikuja sikulala, nimekaa hapa naomba saa 8 ile, namlilia Mungu, nalia na Yesu. Nasikia akiwa kule kule alifungua macho.
Akiwa kule kule
Alifungua macho, walijua amekufa.
walijua amekufa kabisa madaktari.
Alijua amekufa, nakwambia mtangazaji. Alifungua macho, walihaha, hawezi amini. Tumeondoka tena, walishindwa tu kutuambia. Si unajua alikuwa anatuvunga. Walishindwa tu kutuambia. Ule muda tumeondoka, eti wanatafuta namba atupigie turudi.
Kufanyaje?
Eti ili wamtransfer kwenda wapi? Mloganzila. Sasa kutafuta ile namba sio walichanganya, mimi sielewi namba ilikuwepo. Basi wakafanya nini? Ikabidi wao wafanye process za kufanya ni za kumtransfer kwenda wapi? Mloganzila.
Baada ya kufumbua macho sasa.
Baada ya kufumbua macho wamempeleka vile alivyo. Amefika Mloganzila kule, alivyopokelewa kule sasa. Kwa maelezo tulivyofika tulivyokuja kuambiwa, ila tumekuja kuambiwa mwishoni, maana ilikuwa ni sio kitu ya kawaida ya kusema. Tunajua wale wanafichana siri. Basi waka nani walivyompeleka pale nani Mloganzila sasa. Wenyewe madaktari wanasema he, yani jamani, mnatuletea marehemu. Mnatuletea mtu ameisha hivi, mtu ameisha. Kwanza mtangazaji, nakwambia tumbo limekatwa hapa mpaka hapa. Operation gani? Tumbo lote huu. Operation tunazijua, tunazo, tumefanyiwa, lakini sio hivyo. Yaani yule alikatiwa tamaa. Unajua ni mtu anaona alikata tamaa.
Walikata tamaa kabisa kwamba hata iweje hawezi akapona tena.
Yani hamna kitu Lakini hawajajua Mungu hajakata tamaa, ndicho walichosahau. Basi akili zao zilikoishia, Mungu alianzia pale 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 pale. Basi wamemfikisha Mloganzila. Sisi tulivyoenda Tumbi, maana tukujua. Watu jamani, mgonjwa anaendelea vizuri, ni damu tu alishiwa, tukawa hapa tuna damu, nendeni wapi? Mloganzila. Mtamkuta anaendelea vizuri. Tukajua kweli. Tukaanza njia huyo Mloganzila. Tumefika Mloganzila pale, tukaanza kumuulizia jina pale kwenye reception pale mwanzo, wakatuambia nenda namba 5. Tunaenda namba 5, gorofani hayupo. Tunaambiwa shuka 4, tunashuka 4 hayupo. Nenda 3, tunayumbishwa tu gorofa zote. Nikasema jamani, kama mmeshampeleka mochwari mniambie, tumechoka. Msituogopeshe tu, msiogope, tuambieni, maana la Mungu likitimia mnao kupinga. Dada mmoja akawa anasema jamani, kwani mnamtafuta nani? Tukasema tunamtafuta Prolimina. Aliletwa jana hapo usiku. Yule aliletwa mgonjwa aliletwa usiku, alikuwa na hali mbaya kweli yani. Yuko ICU. Nimeambiwa yuko ICU, nisikia kwanza kama nalegea fulani. Na wakati mimi nimeambiwa yuko tu ameenda kuongezwa damu, hali imekuwa nzuri. Nikaambiwa yuko ICU. Nikamwambia Mungu, leo najua uko na mimi, nitangulie Yesu. Nikamwambia Mungu nishike mkono. Nikachukua mafuta changu kama kawaida, kuna mama akiko hapa, mafuta yangu nimeweka mbele katai. Nimeashikilia mafuta ya kuondoa roho za mauti. Nikaenda nayo matakatifu kutoka kwa kuhani Ngomeni.
Mafuta matakatifu kutoka kwa Kuhani Musa pale Ngomeni.
Maana baba alikuwa anasa sana tuchukue yale mafuta kwa ajili ya ulinzi. Nilikuwa nayo kidogo, yalibaki nilikuwa natumia mimi. Basi nilivyochukua yale mafuta yangu nikafika pale, nikasema hapa unajua hospitali uingii hivi hivi na vitu vyako, unaruhusiwa. Unajua usalama zaidi. Nikasema hapa anaweza kanizuia, ngoja nipake kwenye mkono nifanye hivi kidogo tu, hata ya kidogo tu mimi najua haya yanatosha. Kama nitazuiliwa nitashindwa kufanya kingine. Nikafanya hivi, afu sasa nikafika nikavaa jezi yangu, nikavaa viatu, nikaingia ICU kule, nikamuulizia. Wakasema ni mama mweupe ameletwa jana. Nikamwambia ndio. Mwangalie kule mbele, nikaenda nikamuona. Hata kusimama tu kucheki hivi namuona pale. Nilivyofika, baba, sijawahi kuingia ICU mimi kwa kweli.
Ulimkuta na hali gani?
Yaani ukimwona alivyolala pale, yani marehemu, yani unaona yani amekufa. Maana amekaa tu atikisiki, hamna chochote. Yuko tu hivi, unasikia kile kingola tu ndo kinalia ti ti. Ehe, nikale kakidude kanakulia.
Ni mapigo ya moyo yanaenda kwa mbali sana.
Basi baba, mimi nikaingia pale, mtangazaji. Nilivyofika sasa. Nilivyofika pale, nilivyoingia na mafuta yangu, nikaanza kumshika kichwani pale, nikasema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, we mauti. Mauti huna nafasi ndani yake. Nikawa naomba pale, mauti huna nafasi, ninakuamuru muachie sasa hivi.
Hapo Hapo ni ICU.
ICU, lakini sauti ya chini. Sitoi sauti maana uruhusiwi kwa sababu ya kelele. Nikaa namwombea pale. Nimemgusa tu hivi. Kazungusha tu hivi jicho.
Baada tu ya kumgusa kazungusha je.
Na yale mafuta kazungusha tu jicho hivi hivi afu akatulia. Nikaendelea kumwombea, nikarudi kwenye miguu yake. Nikashika ile miguu. Miguu tafikiri imetiwa kwenye friji.
Baridi.
Ya baridi. Tafikiri imewekwa kwenye friji, mtangazaji. Nikachukua ile mafuta tena nikamia, nikamwambia Roho Mtakatifu, wewe Yesu, wapige upofu asiniangalie ninachokifanya Yesu wangu. Wewe unajua ninachokifanya hapa. Nikaminya tena mafuta ta, nikafanya hivi, nikamchua kama kumchua hivi, namshika hivi. Manesi wale wananiangalia tu. Mimi nikafanya taratibu na mafuta yangu, nikasema kwa damu ya Yesu. Nachomeka moto wa Roho Mtakatifu kwenye miguu. Mungu wewe ndio moto. Na uchomeka kwenye miguu. Nachomeka kwenye miguu, nikampaka miguuni mafuta, nikapaka na kwenye mikono. Maana mipira kila kona. Nikampaka kidogo. Nikamshika mabega na mabega. Maana mipira mpaka kwenye umu mipira kila mahali, ile ya kufanya moyo kushtua. Basi nilivyomaliza nikasema ni mipira sitaki Yesu, naichomoa mimi. Wewe una pumzi Yesu. Nikachomoa mipira ile kwa imani. Nikaichomoa kwa imani, nikasema Yesu napokea pumzi kutoka kiti chako cha enzi kitakatifu. Pumzi nayo Yesu naingizia. Nikafanya kama mara 7. Huwezi amini katoka nje.
Wakati unachomoa pale manesi walikuwa wanakuangalia.
Wananiangalia kwanza, wakanyanyuka wakanifuata pale, wanazunguka zunguka wawili na kaka mmoja. Wakaja wakazunguka zunguka pale, wananiangalia mimi, mdomo una hata kidogo, mimi mdomo unacheza tu.
Hawakukuuliza kwa nini unachomoa mipira?
Mdomo wanaona unacheza tu na matendo. Wananiangalia na matendo. Basi nikatoka pale nikawaaga, nikaenda kutoa jezi. Wananiambia mama tayari, nikamwambia baba tayari. Haya mama, nashukuru. Na mimi nikasema mama daktari nashukuru. Nikatoka nje kupumzika. Kutoka nje kupumzika sasa. Nimelala pale pale nje wakati tunasubiri tena kuingia kwa mara nyingine ili kumuona. Huwezi amini nikaletewa tena yani mipira ile. Hana mipira ile nani, yuko amekaa, nesi anampa nani maji. Ninavyoonyeshwa nimekaa nje sasa, nimelala pale nimepumzika sababu nilichoka sana. Sikulala siku hizo mbili kutoka Tumbi mpaka kuamkia Mloganzila. Nikafurahi nikasema Yesu, asante Yesu, nakuamini. Hiki ulichoonyesha ndivyo ilivyo. Basi walivyoingia wenzangu, mimi nisiingia muda ule, wao wakaingia. Nikamwambia haya nendeni basi mtaniletea mrejesho jamani, nendeni tu, Yesu ni mwema. Kwanza mtamkuta tayari amepona, alafu mngeenda hata na maji, wananicheka. Wanafikiri utani. Basi wakaenda. Huwezi amini. Wamemkuta amekaa
ICU.
ICU. Madokta wale wenyewe wanashangaa, wanasema watu wana wiki, wana miezi, wana wiki mbili, wana wiki tatu, huyu ameletwa kwanza amefanyia operation pale, nasahau. Kwanza alivyoletwa na ule uchafu, sasa amekuja kufanywa pale pale ICU. Baada ya kumpima anashangaa tumbo linajaa.
Operation.
Na ilimpelekea kujaa ule mwili ulijaa. Alijaa mtangazaji kaa kama box, ule mtoto alivimba. Wakafanya operation tena pale kwa mara ya pili, wakakata tumbo wakatoa. Toa takataka zile zote, lakini ilimharibu, figo ziliharibika, tiza ziliharibika, kila kitu. Basi wakatoa, wakaona mdomesha, maana walimfanyia ile ya kupress, ile ya kuua hapa. Wakamaliza wakashona, wakamtoboa hapa. Wakanyonya damu imesambaa tumboni. Yani yule aseme Mungu ndo mtenda muujiza. Hata wenyewe madokta wanashangaa tu yani anavyoendelea, kwa sababu kwa wao hapana, waliona anaendelea siku baada ya siku, mtu anapanda hashuki. Ndio kilichowashangaza ni nini, hawajai kuona. Wao wanafanya kadri ya uwezo wao, lakini kwamba tufanye maana ni kazi yetu, lakini hatujui.
Kwa akawa salama kabisa na akawa mzima na akaruhusiwa kabisa kutoka hospitali.
Yani kwanza baada ya yale mafuta kwa waliopanda ndo alileta mrejesho, alienda na wifi yangu. Wifi anasema nani tuna jina tunamuita Pendo Prolimina. Pendo kaniambia yani nakwambia leo mtu mweupe kashuka, amevaa nguo zinang'aa.
Katoka wapi?
Baada ya kumpaka yale mafuta sasa mimi nilivyoondoka, yeye sijui Yesu alifanya nini, naona ni Yesu. Maana yeye anasema nimeona mtu amevaa mavazi ya kanzu hizi, yani mavazi meupe anang'aa, akanifuata akanishika hapa hivi, akanigusa hapa hivi, nikafungua macho. Alipofungua yale macho kwa fasta ile, anamtafuta ni nani? Yesu anaona katika ulimwengu wa ndoto. Basi kufungua macho tu hivi, haoni mtu anamtafuta. Yani ndio mazima.
Ndio akawa amepona kabisa.
Ndio mazima nakwambia mtangazaji, mpaka leo.
Anaendeleaje sasa?
Yani anaendelea vizuri.
Tuko tayari kuweza kumuona na kuzungumza naye.
Yani yupo tayari, nishamwambia.
Kwa hiyo tunaweza tukafunga safari wote tukaenda Kibaha kwenda kuzungumza naye.
Ndio tunaweza kwenda kuzungumza naye vizuri, ana afya njema, yani yuko vizuri. Ijapokuwa alivyoruhusiwa sasa kuja udini, Kawa na changamoto sasa ya mkojo, apate mkojo. Ikawa wamemsubiria siku ya kwanza, ya pili apate, wakasema hapa hamna jinsi tu, akafanywe dialysis. Na sisi tukakubali, tukasema basi sawa. Tukafanya vifaa vile tukaviandaa, kweli akaja akapelekwa dialysis pale. Ila huku na maji yangu ya isopo kwanza natanguliza damu ya Yesu ikaendelea kusafisha dialysis baadaye. Nikampa maji yale akawa anakunywa. Naomba kabla hujaenda dialysis, hata kama sijafika, kunywa maji yako, omba. Mwambie Yesu nitangulie, Yesu ni mwaminifu, huwezi amini. Alikuwa anaenda dialysis na wenzake ni wengi tu wanaenda. Yeye ameenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mkojo akapata vizuri. Unajua vizuri. Aise, Mungu wangu ameni anatisha. Jamani, muaminini Yesu. Yesu ndio kila kitu, usijidanganye, usijicheleweshe. Yaani nawaambia Mungu ndio kila kitu. Ndio njia na ndio uzima tu. Yaani kote huko tunayumba tu. Tuache. Tuache tumwangalie Yesu kwa kila jambo. Hayo mengine zero zero. Hamna. Yaani basi huwezi amini. Akiwa wodini pale kutokana na kuvimba, ile operation ikakataa kufunga kwa haraka. Kwa sababu ilibidi kwanza maji yapungue kwenye ule mwili. Alipoanza kufanywa dialysis, alikuwa hajatolewa nani zile nini nyuzi zile, walishindwa kwa sababu kitachia kwa haraka. Wakasema mpaka siku 14 alivyotoka sasa ICU. Siku ya 14 sasa walivyokuwa wamempeleka dialysis ndio hali imeanza kidogo kama mwili kupungua. Ndio siku ya 14 wakatoa zile nyuzi. Kikawa kweli kimeshika. Mimi ndo namsafisha maana alikuwa hajiwezi kwa chochote, kumbuka na mfunga pampasi nini ni mimi. Kweli akiwa amelala namwangalia pale. Nikawa nimemwangalia. Nikaona hapa pamefunga kidogo na hapa, ila hapa katikati pako wazi. Da, nikasema Mungu wangu nini hii? Basi daktari akija namwambia. Daktari akasema hana shida, tumwache kwa sababu maji yalikuwa mengi mwilini, kufunga kwa kidonda hicho sio rahisi. Ila aleteni asali. Tukawa tumeleta asali ndo akawa akioshwa anampaka asali, anampaka asali, anampaka asali. Wameenda naye na mwili ukaendelea kunywea na unapungua maana alipata mkojo vizuri. Basi alivyokuwa nani mwili unanywea sasa, mkojo uko vizuri, tukashukuru Mungu. Akasema dialysis stop. Hamna kwenda dialysis.
Baada ya siku ngapi?
Ya siku 3 tu.
Siku 3 tu.
Nilishukuru sana. Haya akastopisha, wenzake walienda mpaka siku ya 10 mtu anaenda dialysis. Mpaka leo wengine mpaka imekuwa ni yani ni unaenda kwa wiki mara 2 si mara ngapi unajua?
Lakini yeye hakuwahi kurudi tena.
Yaani nakwambia hivi, yule Prolimina mdogo wangu. Mtangazaji alivyotoka kitu anaitwa ICU, kaburi, sijui ni kaburi pale, maana usipopona pale wewe ndo basi tena, ndo uwezo wa madaktari umeishia pale ICU, kukupa wewe uwezo wa kuishi tena pale ndo uwezo umeisha. Lakini Yesu alivyomtoa pale, nakwambia mtangazaji, kama ni muhindi unavyootesha ukachomoza juu kwa juu mpaka leo, juu kwa juu, yani hata kusema eti hakuna.
Hajawahi kuwa na tatizo tena.
Wenzake wanatoka leo, unasikia fulani yuko wapi mwenzangu, siku kazidiwa mbaya, akarudishwa ICU. Yeye hicho kitu kwake hamna.
Mpaka anatoka udini anaruhusu.
Nakwambia hakuna. Wewe usicheze na ngome ya Yesu. Kitu inaitwa ngome ya Yesu. Ngome, ukisikia ngome ni ngome kweli, tena ngome imara. Ni ngome. I say. Yaani kila siku mtangazaji, watu wanarudishwa, mara unasikia ukafanya hivi, mara ukatapika, mara nakwambia alivyotoka ICU akatolewa akaletwa kwenye kitanda cha kawaida.
Tunakushukuru
Mpaka karuhusiwa, yeye ni mbele kwa mbele, hajawahi kusikia hata mafua nini.
kabisa ya.
Namshukuru Mungu kwa hilo kabisa, mtangazaji, nakwambia anaendelea vizuri.
Na sasa anaendeleaje?
Yaani naamini mnaenda kumshuhudia kwa macho yenu, mtaenda kumuona, wala sina shaka.
Kabisa ya. Asante sana.
Nashukuru.
Mtazamaji na msikilizaji wa Mtaa kwa Mtaa, popote ambapo unaendelea kutufuatilia, haya ndiyo matendo makuu ya Yesu Kristo kutoka Kimara Temboni jijini Dar es Salaam kwa mwonaji anaitwa Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Na kwako pia inawezekana. Unachotakiwa kukifanya ni kumwamini tu Yesu wa Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Anafanya njia pasipo na njia. Pale ambapo madaktari wameishia ndipo ambapo yeye anaanzia kwa ajili ya kwenda kuonyesha utukufu wake. Karibu sana Ngomeni, naomba nikupe ratiba za ibada. Kuna ibada siku ya Jumanne kuanzia saa 8 kamili mchana, kuna ibada siku ya Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mchana, na kuna ibada siku ya Jumapili. Kunakuwa na ibada mbili. Ya kwanza inaanza saa 12 kamili asubuhi na inamalizika saa 8 kamili mchana, na ya pili inaanza saa 8 kamili mchana na inamalizika saa 1 jioni. Karibu sana Kimara Temboni kwa muonaji Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Sasa hivi mguu kwa mguu tunatoka hapa Tabata Maji Chumvi moja kwa moja mpaka Kibaha mkoa wa Pwani. Tunaenda kuzungumza na yule aliyekuwa ICU na baada ya kutoka akatuambie hali halisi ilikuwaje. Tuna maswali mengi sana kujiuliza. Je, yule mtu aliyemuona mwenye nguo nyeupe alitoka wapi na alikuwa ni nani? Alikuwa kwenye situation gani? Wakati tatizo linaanza ni nini kilimtokea? Maana dada yake anatuambia kwamba alipiga kelele tu ghafla na baada ya hapo damu ikamwagika. Je, ni nini ambacho alikiona mpaka kikapelekea yeye kuweza kupiga kelele na damu kuweza kutoka? Hayo majibu ya maswali yote tunaenda kuyapata Kibaha, mkoa wa Pwani. Mtaa kwa mtaa inafunga safari mpaka Kibaha. Usitoke hapo, twenzetu mpaka Kibaha kwenda kuyajua matendo makuu ya Yesu Kristo. Mimi ni Morris, niko na director Mzava na dereva Francis Mabeo anatufikisha Kibaha. Karibu sana. Wa Jehova Jireh TV na mtaa kwa mtaa. Hapa tulipo ni Kibaha mkoani Pwani, na huku ni kuelekea mkoani kama ambavyo unaweza ukaona kwa wale ambao wanaelekea mkoani kwa maana ya Morogoro, lakini huku ndiko ambako tumetoka kwa maana ya Dar es Salaam, na hapa tulipo sasa ndo sehemu ambayo tunachepuka kuelekea sehemu yenye ushuhuda. Karibu sana, tuungane kwa pamoja kwenda kuyashuhudia yale makubwa na mazito ambayo yameenda kutokea hapa moja kwa moja hapa Kibaha mkoani Pwani, kama ambavyo unaweza ukaona. Hapa ni eneo la Misugusugu na hii ni shule ya msingi Misugusugu Kibaha mkoa wa Pwani, na kama ambavyo unaweza ukaona kibao cha zahanati ya Misugusugu Kibaha mkoani Pwani ni hii hapa. Kwa hiyo tunakoelekea ni huku ndani kabisa ambako tunakwenda kuyatukuza matendo makuu ya Yesu Kristo na ushuhuda mkubwa ambao umetokea. Hii ni mtaa kwa mtaa. Mvua ni kubwa sana ikiwa inaendelea kunyesha, lakini liwe jua iwe mvua, lazima tuyatukuze matendo makuu ya Yesu Kristo. Karibu sana, twende tukashuhudia kinachotokea. Karibu. Safari ya kuzihesabu kilomita zaidi ya 60 kutoka Tabata mpaka hapa Misugusugu mkoani Pwani. Tumefika na tumefika hapa kwa mdogo wake na Estelia ambaye anaitwa Pendo. Yes, na tumefika moja kwa moja kuja kuzungumza naye juu ya matendo makuu ya Yesu Kristo. Mvua imekuwa na sisi, lakini sisi tunasema ni baraka. Liwe jua iwe mvua, lazima matendo makuu ya Yesu Kristo tuyasimulie na tuyatangaze popote ambapo yanatokea. Mimi ni Morris Kembo Mori K, niko na director Mzava. Asante kwa dereva Francis Mabeo, na tumefika tayari, na hapa tulipo tupo kwa muhusika mwenyewe. Tumekaribishwa na tumeingia ndani kwa ajili ya kuzungumza naye moja kwa moja. Ngoja tuzungumze naye tumsikie. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Milele amina.
Tunashukuru sana kufika nyumbani kwako.
Karibu karibu sana.
Asante sana. Mimi nimetambulisha jina la Pendo. Jina lako lile lingine nani?
Prolimina, Prolimina.
Prolimina. Gumu. Prolimina, asante sana. Tumezungumza na dada yako akatuambia hali ilivyokuwa, lakini kwa sababu tupo na wewe mlengwa mwenyewe unaweza ukatuambia hali hii ilianzaje siku ile wakati tukio linakutokea, kwa maana wakati unapatwa mshtuko ukiwa hapa nyumbani, ukapiga kelele, ni kitu gani ambacho ulikiona ambacho kilikushtua kikasababisha hali hiyo kutokea?
Yaani mimi nilivyoamka asubuhi nilinyanyua beseni la vyombo nikasikia kama miguu inaanza kulegea. Ghafla nikaanza kuona dalili fulani zinatokea za damu. Ndio kuna jirani yangu naye kaja karibu akanisaidia. Alipoona ile dalili ile akashtuka, naye akanifanyia fasta fasta akaniwaisha Mlandizi. Aliponipeleka Mlandizi pale ndo nilikuwa na ufahamu. Nilivyopelekwa Tumbi ufahamu nilikuwa sina tena. Yaani sina tena ufahamu wote.
Yaani ufahamu ulipotea kabisa.
Ulipotea kabisa, nikawa sijielewi, yani sijui niko wapi. Kwamba
Hiyo ni katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Katika ulimwengu wa roho ulikuwa unajiona uko wapi? Ulikuwa unaona nini ambacho ulikuwa unakiona kwenye ulimwengu wa roho?
Katika ulimwengu wa roho kwa kweli, yani badala ya kuombea ombea, yani pale walikonitoa bado ile hospitali ukiniambia na rangi gani, imepigwa rangi gani, yani sitambui kabisa hilo. Hata leo ukiniuliza ile Tumbi ni imepigwa rangi gani, ile hospitali ipo, yani madokta wenyewe siwafahamu. Nilivyokuwa pale kwa kweli nilikuwa nisijitambui kwa lolote. Kwa hiyo kupelekwa kule Mloganzila ndio nilikwenda kusindukia kule badala ya Mwenyezi Mungu kunisaidia, ndo kule katika mdada kuja kuniombea, kunipakapaka na nili kupata vifaa vya kiroho, ndo nikaweza kufungua, nikafumbua macho, ndo nikajitambua kwamba niko wapi. Ndo nikajitambua kwamba niko wapi.
Wakati dada yako anakupaka mafuta, kwa maana ya vifaa vya kiroho, mafuta matakatifu, kitu gani ulikuwa unahisi au ulikuwa unaona kitu gani
Niliona mtu amekuja amevaa kitambaa cheupe, yeye akawa ameniguza kwenye paa la uso wangu, Kwenye paji la uso.
kwenye paji la uso? Kitambaa cheupe alivaa sehemu gani kitambaa cheupe?
Kanzu, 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 kanzu.
Ilikuwa kanzu kama joho jeupe.
Kama joho jeupe.
Na ulimuona alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa anafanana vipi?
Yaani kuenda kumtafakari tena kuangalia kwenye sura kwa kweli bado.
Lakini ulimuona tu amekuja.
Nilimuona.
Na wakati anakuja alikuja kwa staili gani? Alitokea tu au alikuja akawa anatembea akakusogelea ulipokuwa umelala?
Ni alisogea pale nilipokuwa nimelala.
Na akafanyaje baada ya kukushika kwenye paji la uso, alitamka nini?
Yaani alichokitamka kwa kweli sikumbuki tena.
Lakini unakumbuka tu baada ya kukushika ukaamka.
Shika mimi nikaamka.
Na baada ya hapo?
Baada ya hapo basi ndo nikafumbua macho. Kule dada kaniombea, ndo kidogo wakaja wakanitoa na ile mipira ya gesi ilikuwa mdomoni ile walioniwekea. Ndo nikaja kujikuta amenipeleka kwenye ICU ndogo, kunitoa ICU kubwa nimepelekwa kwenye ICU ndogo.
Kukutoa chumba cha uangalizi wagonjwa mahututi, ICU kubwa, wakakupeleka ndogo.
Ndogo, Kule ndo kidogo kwa ufahamu kamekuja, at least hata mtu akija naweza nikamtambua huyu amekuja ni nani. Kidogo maana ilikuwa yani bado, lakini nikaja mtu akija hivi na kumwangalia na mfuta hisia kwamba huyu ni mtu fulani. Kwa hiyo ndio hivyo.
Pole sana. Wakati hivi vyote vinaendelea, walikwambia kwamba walikufanyia operation?
Waliniambia kwamba nimefanyia operation.
Na walikwambia kwamba tatizo lako ni nini?
Tatizo langu walinifanyia operation, wakamtoa mtoto tumboni, ndo wakaendelea kunishona, lakini sikusafishwa. Wakanishonea ule uchafu ndani, wakijua kwamba mimi nimeshakufa.
Walijua umekufa?
Nimeshakufa, yani hapa hamna mtu tena.
Yaani walijua hivyo.
Kwa hiyo wakunisafisha wala nini, mimi walinifunga, walimaliza kumtoa mtoto wakanishona, wakanishona, wakamaliza wakajua huyu mtu hayupo duniani, huyu kashakufa. Kwa hiyo ndio hivyo nilipopelekwa Mloganzila kule, ndio nilienda kufumuliwa nikasafishwa, ndio wakaendelea na matibabu pale sasa.
Pole sana.
Asante.
Wakati hayo yote yanaendelea, ulikuwa hauoni kitu chochote au ulikuwa huoni labda kuna sehemu unapelekwa au kuna sehemu unaenda wakati vya vitu vyote vinaendelea?
Hapana, kwa kweli Nilikuwa sioni kitu chochote.
Ulikuwa huoni kitu chochote? Baada ya kuamka kwa mara ya kwanza ulimuona nani na alikwambia nini?
Mara ya kwanza kusinduka pale ICU kubwa, ndio huyo huyo alikuja akaniguza, ndio huyo huyo basi, hamna mwingine.
Ndugu yako wa karibu ni ndugu gani ambaye ulimuona yuko karibu na wewe baada ya kuzinduka sasa ufahamu karudi?
Dada huyu ndio niliyomuona na majirani waliokuja kuniona. Kuna majirani walikuja kuniona.
Wakakwambia nini?
Na wifi yangu.
Wakakwambia nini? Na ulikuwa unatamani kuambia nini?
Nilikuwa natamani kuambia jamani, nashukuru kwa msaada wenu. Kweli. Kwa hiyo ndio hivyo.
Wakakusimulia hali zote ambazo umepitia.
Kweli walinisimulia.
Walizungumza nini kwa hali uliyokuwa nayo? Walikwambia kwamba ulikuwa na hali mbaya sana?
Nilikuwa na hali mbaya mno mno. Nilikuwa na hali mbaya sana. Nilikuwa na hali mbaya kwa sababu nilikuwa nimevimba mwili mzima. Siwezi kushusha hata mguu hivi. Yaani kwa siwezi, yani sijiwezi kwa chochote kwa kweli. Yaani kwa sijiwezi kwa chochote. Yaani mtu kwa chakula chenyewe nilikuwa nalishwa. Kwa siwezi.
Pole sana.
Asante.
Madokta walikwambia nini?
Madokta badala maendeleo yangu yanaendelea vizuri, wanakuja wanasunguka, ndio wanakuja kule wananiambia huyu ndio mshuka mawinguni huyu.
Mshuka mawinguni?
Wanasema huyu ndio yule mshuka mawinguni.
Kivipi? Yaani mshuka mawinguni kivipi?
Yaani kwa jinsi nilivyokuwa ninaumwa hawakutegemea pale ICU kubwa kama mimi nitasinduka, kwa jinsi walivyonichukua hawakutegemea kama mimi nitakuwa mzima.
Hawakuamini. Lakini kwa jinsi Mwenyezi Mungu namshukuru, alifanya ya kwake, Mungu alisaidia. Nikaamini kwamba kwa Mungu kweli hamna kubwa, yote kwake ni madogo.
Sawa, mshuka mawinguni. Mtazamaji, niko na mshuka mawinguni hapa, tuko naye moja kwa moja, anaendelea kusimulia matendo makuu ya Yesu Kristo wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha, vile ambavyo ameokoa maisha yake na kumtoa pale ambako madaktari walikuwa wamesema over, ndugu jamaa na marafiki walikuwa wamekata tamaa, lakini Mungu akasimama na yeye na kuanzia pale ambapo madaktari waliishia na kwenda kumrejeshea uhai wake tena, na sasa tunamuona na jina lake maarufu limekuwa ni Mshuka Mawinguni. Kina nani na nani wanakuita hili jina
Kuna madokta wawili wananiita hilo jina, wa kike, madam dokta ndo wananiita hilo jina.
Mshuka Mawinguni?
So mshuka mawinguni. Florimina. Kwa hiyo wakija pale wengine wakiniona, hey, jamani bunje muone yule huyu ndio yule mshuka mawinguni. Basi ndio lile wakawa dokta wanacheka. Wakasema ndio huyu bwana. Kwa sababu kwa hali walionichukua nayo hawakutegemea kama Mungu atasaidia. Yaani walinichukua kwa hiyo hali wakasema jamani sisi tunampokea lakini hatujui bali Mungu mwenyewe atatenda. Kweli. Kwa Mungu mwenyewe kwa kweli kanisimamia, namshukuru mpaka hapa nilipo na nazidi kumshukuru Mungu wangu mpaka hapa nilipofikia.
Na mtazamaji, tumerejea tena kwa ajili ya kuendelea kuzungumza na ndugu yetu mwenyeji wetu ambaye ametupokea siku leo hapa Misugusugu mkoa wa Pwani. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anakutazama dakika hii. Yesu amemtumia yeye kuweza kurejesha uhai wako na kila ambacho kilikuwa kimepotea. Mungu ametenda kupitia yeye. Kitu gani unatamani kumwambia? Anakutazama dakika hii kupitia Jehova Jireh TV.
Natamani kumwambia asante na nilia, asante mchungaji, asante mwalimu Kuhani Musa Richard Mwacha. Namshukuru sana mchungaji wangu kwa yote Yesu aliyotenda. Nakushukuru sana mchungaji. Nashukuru baba.
Asante sana. Watazamaji na Watanzania na wasio Watanzania wanakutazama Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, wanakutazama Marekani, Denmark na sehemu mbalimbali. Unatamani kuambia nini juu ya hiki ambacho kimetokea? Maana kuna wengine hawaamini kama maombi yanaweza kumsaidia mtu. Unatamani kuambia nini?
Natamani kuambia maombi yanasaidia sana na inabidi kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu na maombi yanaponya.
Una makaratasi yoyote labda ya hospitali?
Makaratasi alibaki nayo kaka mtu.
Na okay, ndo yalibaki kule. Kwa hiyo una karatasi yoyote ambayo umetoka na hospitali?
Ni naye ya bili tu aliolipia bili.
Ya bili. Hayo hayo ndo tunayataka. Kwa maana yake kuna matomaso ambao hawaamini tunaposema hospitali, hawaamini kama huyu mtu kweli alikuwa hospitali. Kama ambavyo unaweza ukaona mtazamaji, moja kwa moja hizi ni bili ambazo zililipiwa, kama ambavyo zinaonekana hivi, karatasi hizo. Lakini pia si hiyo tu, Mzava umeipata vizuri, asante. Kuna zingine hizi hapa ambazo tunazo, kama ambavyo unaona jina lake hili hapa kabisa, Florimina, huyu hapa jina lake Florimina Rogasiani Joseph. Hili ndo jina lake kama ambavyo unaweza ukaliona kabisa. Kwa hiyo kithibitisho kabisa kwamba ni yeye, na karatasi hili lina nembo ya hospitali ya taifa hapa, kama ambavyo unaweza ukaona hiyo hapo moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo Mungu amemuokoa kutoka kwenye mauti na kumpa uzima. Hizi ni karatasi zote za bili. Hizi ni bili. Hizi ni bili zote kama ambavyo unaweza ukaziona, ni nyingi, ni pesa nyingi sana ambazo ametumia. Kama ambavyo unaweza ukaona hizi zote ni bili ambazo zimetumika moja kwa moja. Kumbe Yesu anaweza akaponya, Yesu anaweza akaokoa. Unakaribisha sana Kimara Temboni kwa muonaji kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha moja kwa moja kwa ajili ya maombi Na wewe pia inawezekana umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika, lakini kupitia ushuhuda huu kakupe nguvu na uamini kwamba upo msaada wa Mungu pekee asiyeshindwa. Yeye atabadilisha historia yako na utakuwa mzima wa afya kabisa. Unachotakiwa kukifanya ni kuamini tu matendo makuu ya Yesu Kristo yanayofanyika pale Kimara Temboni kwa mwonaji. Dada yake tuko naye hapa Astelia. Tunashukuru sana tumefika na poleni sana kwa yote ambayo yametokea.
Asante mtangazaji, hata mimi pia nashukuru kwa ujio wenu. Ni baraka sana kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza ni neema kubwa, nashukuru watangazaji kufika mahali hapa. Nilikuwa nawasikia kwa wenzangu na mimi leo tunaongea na nyie uso kwa uso. Tumefurahi sana. Na tutaka kuambia wanaonitazama sasa hivi, wanaoniangalia, wasiogope.
Tazama kule, wale kule wanaokuangalia.
Mungu yuko, Mungu anayeweza. Mimi nakwambia jirani yangu naye niangalia hapo na kuona. Nakwambia dada unaye wazo umeshika shavu, achia shavu. Njoo ngomeni. Ngomeni ndio mwisho wa matatizo yako. Usilie, yuko Mungu anayeweza. Unawaza nini wakati Mungu yupo? Unalia nini wakati Mungu anayeishi na kutawala milele yupo? Karibu ngomeni. Huyu mnayemwona hapa ni mdogo wangu aliyekufa, Yesu akamrudisha. Yesu peke yake. Madaktari walishindwa, manesi wameshindwa, wamekata tamaa, yani kila mtu yani basi, yani kila mtu basi. Lakini cha kushangaza, amelala kitandani, wanaendelea kumwekea nani dawa, wanamsafisha, wanafanya hivi, lakini anaendelea kuwa mzima. Wanashangaa mtu anaendelea kuwa mzima, badala ya kufa anaendelea kuinuka na kuwa mzima. Jamani, naomba msiwe na wasiwasi. Ngome ya Yesu ni kila kitu, mwisho wa matatizo. Karibuni ngomeni. Mkisikia ngome ni ngome kweli. Huyu hapa mnamuona huyu jamani, huyu mzima.
Zima kabisa, mshuka mawinguni.
Yani madokta ndo wanamuita vile yani, maana hata wao hawakutegemea tena. Mwisho wa siku wamekuja kutuambia kwamba kwa sababu ni mzima, ni bora niwaambieni ukweli. Huyu tulishakata tamaa naye huyu, hata sisi wenyewe hatukujua kama atakuwa mtu tena, kutokana na hali walioiona madokta wenyewe walivyompima na kuangalia hali yake, wakaona huyu mtu wa leo kesho. Lakini wanashangaa hata wenyewe hawaelewi, wanamwambia wewe tuambie ulikoenda ukarudi, kuna nini? Wanamuuliza mshuka mawinguni, hawaamini. Nawaambieni ukweli mpendwa, nawaambieni ndugu zangu jamani, mimi niko hapa, yani haya nilikuwa nasikia kwa wenzangu, leo kwangu live mimi Yesu angomeni uniambie chochote, na wala siogopi, na muamini Mungu, maana naamini Mungu anaweza, hajawahi kushindwa. Yani nimesimama, sina masera, sina mchezo.
Lete sadaka, jenga ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni jijini Dar es Salaam kwa mwonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hakika makubwa na mazito yameongelewa. Hii familia imemwona Mungu kwa viwango vya juu sana. Hakika Yesu yupo anatenda na kuokoa. Mshuka mawinguni, sisi tunakushukuru sana.
Asante, amina, amina.
Natamani kujua siku wakati unarudi hapa majirani walisemaje, walikuonaje baada ya kukuangalia, walitegemea utarudi kweli?
Hawakutegemea mtangazaji, hawakutegemea. Wai kila wanavyoniona wanashangaa kwa sababu walivyoambiwa hali ni mbaya. Hali ya yule dada ni mbaya sana. Yani ndio mambo walikuwa wanatembea mtaani na ninavyotoka naambiwa. Lakini namshukuru Mungu, namshukuru mchungaji baba lao Kuhani Musa. Namshukuru sana, mshukuru sana mchungaji wetu. Naamini nitaendelea kumtumikia Mungu katika maisha yangu. Sitaacha kumtumikia Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilikofikia, namshukuru na baba mchungaji, na namuombea aendelee kukaa miaka nyingi. Yaani namuombea sana aendelee kukaa miaka nyingi kwa kweli. Kwa anayoyatenda, naamini baba unaweza, hamna linaloshindikana kwako. Asante mtangazaji.
Asante sana mtazamaji popote ulipo, kama uko Kongo, uko Burundi, uko Rwanda, uko Denmark, uko Uswizi, inawezekana uko Marekani, uko Japani, uko China, uko Kenya, uko Burundi, uko mikoa ya Tanzania, uko katika wilaya za jiji la Dar es Salaam au uko hapa mkoani Pwani, amini kwamba mtaa kwa mtaa popote inakufikia, popote pale kwenye matendo makuu ya Yesu Kristo. Eh bwana, sisi tunafika. Leo tuko Pwani, inawezekana kesho Tukawa Kongo au Burundi au Rwanda. Ni wewe tu kuweza kumkaribisha Yesu wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha atende jambo kwenye maisha yako, na utakuwa umefungua milango ya sisi kuweza kufika mtaani kwako. Asante kwa wote ambao wameshiriki. Asante kwa director Mzava, asante kwa dereva Francis Mabeo, asante kwa wenyeji wetu ambao wametupokea vizuri kabisa na tumefika salama hapa mkoani Pwani Misugusugu. Mimi ni Morris Kembo, Mori K88. Asante, naendelea kuitazama Jehova Jireh TV.